Bihadha shahri almubarak shahri Ramadhan. Ndugu zangu, katika duka letu pendwa na lenu pia la Royal Perfumes, duka letu tumeleta bidhaa mpya, muonekano mpya kabisa. Pia tuna bidhaa nyingine tofauti nzuri nzuri. Duka letu lina bidhaa tofauti tofauti na bidhaa mbalimbali. Pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tumewaletea ofa. Wahi sasa ofa hiyo. Karibuni katika duka letu ambalo lipo Mkunazini nyuma ya msikiti Barza. Pigie nambari zifuatazo: 0658 42 79 94. Royal Perfume, manukato yenye ubora kabisa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل إلى الإمام جلال الدين المحلي رحمه الله تعالى، فأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. قال قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم، فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة، وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. اللهم اجعلنا منهم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inshallah tunaendelea na tafsiri ya Suratun Nisa aya ya 129. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walan tastati'u an ta'dilu bayna an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-mayli fatadharuha kalmu'allaka wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafuran rahima. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza na anatuambia kuhusu masala ya wanawake na anatufahamisha kama vile aya za nyuma ambavyo zilivyoeleza na zilivyopita. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walan tastati'u, na hamtoweza, an ta'dilu, kufanya uadilifu, baina nisa, baina ya wake, walau harastum, hata kama walau harastum, lau kwamba hata kwamba mnapupa, fala tamilu, na msipondoke, kulla almaili, kupondoka kulikokuwa kukubwa, fatadharuha, mkamwacha, kalmuallaka, kama alokuwa hana mke au hana mume, kama alokuwa hana mume. Wa in tuslihu, na mkisuluhisha, watattaqu, na mkajiepusha, fa inna Allaha, basi hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, kana awe ghafuran, msamehevu mno, rahiman, na mwenye sikitiko, bikum, kwenu nyinyi. Al-Imamu Jalalaini anasema, Al-Imamu Al-Mahalli anatuambia kwamba walan tastati'u, na hamtoweza, an ta'dilu ay tusawu, kufanya uadilifu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba hamtoweza kufanya uadilifu baina nisa fil mahabba, Katika mapenzi. Na Al-Imamu Sawi chini ameeleza hapo fil mahabba, katika mahabba, ay wal muhadatha wal mudajaa, hamtoweza kufanya uadilifu katika baina ya wake zenu, ay wal muhadatha, katika mazungumzo, wal mudajaa, na vile vile katika kulala, hata kama mtakuwa mna pupa ya kufanya uadilifu, kwa sababu tumeambiwa kule katika aya za mwanzo, wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, na mkihofia kutokufanya uadilifu basi mmoja anakutoshelezeni. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia na akatueleza kwamba na hamtoweza kufanya uadilifu baina ya wake zenu, hamtoweza kufanya uadilifu hata kama mkiwa mnapupa kutaka kufanya ule uadilifu, hamtoweza kufanya uadilifu. Itapatikana tu utamili kumoja, pengine huku ukawa unazungumza sana, huku huzungumzi sana, huku uko vizuri katika mambo mengine na huku ukawa huko vizuri. Hiyo yatokezea na yapatikana. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akatufahamisha hivyo, fala tamilu kulla almaili, basi ikipatikana hivyo basi msipondoke kulikokuwa kukubwa. Fala ta'ridhu kulla al-i'rad, na msipe nyongo kulikokuwa kukubwa. Bal yalzimukum al-adla, bali al-adlu, bali na kulazimuni nyinyi kufanya uadilifu fil mabiti, katika kulala. Watarkuhu haramun, na kuacha kulala ni haramu kwa wale ambao wenye wake zaidi ya wawili ama wake wawili, hawatotakiwa kumili sehemu moja, watatakiwa wafanye uadilifu katika kugawanya zile zamu na vile vile katika kupeleka annafaka, chakula na mambo mengine. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia kwamba hamwezi hata mkiwa mna pupa ya kutaka kufanya uadilifu, hamtoweza kufanya uadilifu, haki ya uadilifu, bali mtajitahidi tu. Na vile vile kuna mambo mengine ambayo mwanadamu hawezi kuyazuia na kuyakontrol na hapo katika miliki yake mwanadamu. Mfano wa mapenzi, tumwangalie tu Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye ndo kigezo chetu, yeye ndo kudwa wetu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa nani ambaye unampenda zaidi? Akasema Aisha. Aisha ndio ambaye ninampenda zaidi. Kwa maana hiyo mapenzi ya tamili, inajulikana kwamba mapenzi ya tamili na kumili mapenzi, hilo ni si katika jambo ambalo la kulaumiwa, ni katika jambo ambalo halipo katika milki ya mtu. Lazima itatokezea pengine nyumba fulani unaipenda zaidi kuliko nyumba fulani, na hayo ni mapenzi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba kitu sampuli kama hicho katika mioyo ya mwanadamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba na akasema, Allahumma inna hadha qasmi fima amlik fala tuakhidhni fima la amlik. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba kwamba ya Rabbi, hivi ndivyo ninavyo gawa kwa kile ambacho ninavyofanya uadilifu kwa kile ambacho ninachokimiliki, na kile ambacho sikimiliki usinichukue, usinipatilize kwa kile ambacho sikimiliki. Mapenzi hakuna ambaye anayamiliki, vitu vya hisia, vitu vya maanawi hakuna mtu ambaye anaweza kuvimiliki. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba na akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inna hadha qasmi fima amlik fala tuakhidhni fima la amlik. Na Mtume vile vile akatuambia kwamba kufanya uadilifu ni katika jambo ambalo kubwa sana, na wala tusimili kumoja. Ukiwa umepeleka pengine chakula huku unapeleka na huku unapeleka chakula, na vile vile kismu zile za kugawa alqasm za kugawa, basi ipatikane kigawanyo kilichokuwa kizuri na cha uadilifu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man lam ya'dil baina nisaihi, yeyote yule ambaye hafanyi uadilifu baina ya wake zake, jaa yauma alqiyama wa shiqqahu saqitun, atakuja Siku ya Kiyama na upande wake mmoja umeanguka, atakwenda upande upande. Mtu ambaye hafanyi uadilifu baina ya wake zake, basi siku ya Kiyama atakuja hali ya kuwa anaenda upande upande, na akionekana na sampuli kama hiyo akija, basi atajulikana kwamba yule alikuwa hafanyi uadilifu baina ya wake zake. Na wanasema amma almailu alqalbi ila ahadihima fala haraj, ndo lile ambalo mail, kumili kwa moyo, maana yake mapenzi, fala haraj, basi hapo hakuna tatizo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba na ipatikana hilo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajulikana kwamba akimpenda sana Aisha, na mpaka ilifikia Bibi Sauda binti Zam'a, yeye alipokuwa mtu mzima akaona kwamba sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tayari imefikia ile katika ile aya ya nyuma ya jana, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan au i'radan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari pengine ameona zile kwamba tayari amejiona ashakuwa mtu mzima, akasema kwamba ya Rasulullah, mimi nahofia, mimi nishakuwa mtu mzima, usiniache. Usiniache na ile siku yangu kwamba nishajua kwamba wewe unampenda Khadija, bibi Aisha, namwachia yeye Aisha ili niwe mke wako duniani na vile vile yaumul qiyama vile vile niwe ni mke wako. Allah subhanahu wa ta'ala kasema kwamba walan tastati'u, na mtoweza, an ta'dilu, kufanya uadilifu, baina nisai, baina wake zenu, walau harastum, hata mkiwa na pupa, fala tamilu kulla almaili, na wala msipondoke kuwa kukubwa, ila allati tuhibbunaha, kwa yule ambaye mnampenda, fil qasmi wan nafaqa, katika kuweka zamu, wan nafaqa, na chakula, fatadharuha, mkamwacha, ay tatruku almamala anha, mkamwacha yule ambaye mmemwacha, mkamwacha yule ambaye almamala anha, yule ambaye hamumtaki, kalmuallaka, kama ambaye allati la hiya aimun, yule ambaye hana mume, wala dhatu ba'lin, yule ambaye hana mume, wala al-aim hiya allati la zawju laha, al-aim hiya allati la zawju laha, yule ambaye hana mume. Kaan sabaqa laha azawaj, kama vile ambavyo amepitikiwa ameshtari ashawahi kuolewa, au lam tatazawaj aslan, au hajawahi kuolewa, yani mkamwacha akawa haijulikani kwamba ana mume ama hana mume. Wa in tuslihu bil adli fil qasmi, na mkiweka sulhu bil adli, kwa uadilifu, fil qasmi, na kugawanya zile zamu, watattaqu, na mkajiepusha aljawra, na jeuri, fa inna Allaha, basi hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, kana awe ghafuran, msamehevu mno, lima fi qalbikum min almaili, katika yale ambayo yapo katika mioyo yenu kutokana na kupondoka, na rahiman, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye sikitiko, bikum fi dhalika, kwenu nyinyi kwa hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea na anatuambia wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa in yatafarraqa, na wakitengana, ai zaujani bitalaq, wakitengana baina ya wake wawili kwa talaka, yughni Allahu, atawatosheleza Mwenyezi Mungu, kullam min sa'ati, kila mmoja kutokana na fadhila zake, ai fadlihi, kutokana na fadhila zake, bi an yarzuqaha, kwa kumruzuku zaujan ghairahu, kumruzuku mwanamke mume mwingine, kwa kumruzuku mwanamke, kwa kumruzuku mwanamke mume mwingine, wayarzuqahu ghairaha, na kumruzuku mwanamume mke mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in yatafarraqa, na wakitengana mke na mume wakitengana. Na hapa ndo inakuja katika suluhisho lililokuwa kubwa. Talaq ni katika suluhisho kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema kwamba wa in yatafarraqa, na wakitengana, Yughni llahu kulla min sa'ati, atawatosheleza Mwenyezi Mungu kila mmoja kutokana na fadhila zake. Allah atamtosheleza yule ambaye mwanamke atapata mume mwingine na mwanamume atapata mke mwingine. Hizo zote ni katika fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haimaanishi kwamba talaka ni uhasama, haimaanishi kwamba talaka ni ugomvi, haimaanishi kwamba talaka ni jambo ambalo lipo, ni jambo ambalo limeumbwa, ni jambo ambalo vile vile ni suluhu. Pengine unaweza ukapata waheri zaidi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia, ikiwa kwa mke pengine akapata mume wa kheri zaidi, na yule mume pengine akapata mke wa kheri zaidi kuliko yule. Kwa maana hiyo talaka ni katika jambo ambalo la suluhu pia vile vile. Wa in yatafarraqa, na wakitengana, ay zaujani bitalaqi, kwa talaka, yughni llahu, atawatosheleza Mwenyezi Mungu kula min saati, kila mmoja min saati, kutokana na fadhila zake, bi an yarzuqaha zawjan ghairahu, na atamruzuku mume mwingine, wa an yarzuqahu ghairaha, na mume pia vile vile ataruzukiwa mke mwingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza na akatuambia kwamba marahil matano ambayo mwanamume ambayo atayapitia kwa mwanamke ambaye amemfanyia nushuz, marahil matano Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Suratu Nisa, akasema wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna. Jambo la kwanza umpe wadhi, unampa wadhi mwanamke, fa'idhuhunna. Baada ya kumpa wadhi hakusikia, wahjuruhunna fil madaji, utamhama katika kitanda. Baada ya hapo pia hakusikia, wadhribuhunna. Baada ya hapo utampiga, lakini lile pigo ambalo ghaira mubarrihin, silo la kuumiza, sio la kuvunja mifupa, wala huwezi, wala usimpige katika uso. Baada ya hapo, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, ikiwa mnahofia bado kwamba kutapatikana shikaka, maugomvi, basi waitwe watu wa mume na waitwe watu wa mke, ipatikane suluhu. Ikiwa yote haya manne hayakupatikana, Allah anaeleza wa in yatafarraqa, na pindi watakapo wakitengana, na wakitengana yughni Allahu kulla min saati, atawatosheleza Mwenyezi Mungu kila mmoja kutokana na fadhila zake. Hizo ni katika marahil tano ambazo mwanamume anazipitia. Na mwanamke, wa in khafat min ba'liha nushuzan au i'radan, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha, an yusliha bainahuma sulha, tapitia suluhu ikiwa baada ya hapo, wa in yatafarraqa, kutengana, pengine atataka pengine khulu, ama atataka kufanya fashu, ama itapatikana talaka ya kisheria. Yote hayo yatapatikana kupitia katika njia hizo, lakini yote ipatikane kwa wema, ipatikane kwa wema. Wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima. Wa kana Allahu, na awe Mwenyezi Mungu, wasi'an, mkunjufu, li khalqihi, kwa viumbe vyake, fil fadli, katika fadla, hakiman, na mwenye hekima, fima dabbarahu lahum, kwa yale ambayo amewapangia wao. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea na kutuambia walillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, na ni vya Mwenyezi Mungu vilivyomo katika ardhi, katika mbingu na vilivyomo katika ardhi, vyote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh wa kana Allahu ghaniyan hamida. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza na anatuambia walillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, na ni vya Mwenyezi Mungu vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Walaqad wasaina, Na wallahi hakika tuliwahusia alladhina utul kitab, wale ambao tumewapa kitabu, tumewapa vitabu, bimaana alkutub, tumewapa vitabu, min qablikum, kabla yenu, alyahudi wan nasara, mayahudi na manasara. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, na wallahi hakika tuliwahusia wale ambao tumewapa kitabu kabla yenu, wale ambao wamepewa kitabu kabla yenu, alyahudi wan nasara, mayahudi na manasara. Wa iyyakum, na nyinyi, ya ahla alqur'ani, enyi watu wa Qur'ani, anittaqullaha, ay bi an taqullaha, ni kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Khafu iqabahu bi an tuti'uhu, kwa kuhofia adhabu zake na vile vile kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tunapata kufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amehusia umma zote zilizopita na pamoja na sisi wa watu wa Qur'ani kwamba tumtii yeye na tumuogope na tumche yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndo wasiyatu lilawwalina wal akhirina, wasia uliotangulia na walokuja baada ya hao ambao ni sisi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wasia ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kilma cha taqwa al-Imamu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu amekieleza akasema, at-taqwa al-khawfu min al-jalili, taqwa ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wal-amalu bitanzili, na kufanyia kazi tanzil, wahi, Qur'ani, walqanaatu bilqalili, na kukinai na kile ambacho kidogo ambacho umekipata, walistidadu liyaumi rahili, na kujiandaa na siku ya kuondoka. Hiyo ndo maana ya takwa iliyokuwa shamil ambayo Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ameeleza. At-taqwa maana yake al-khawfu min al-jalili, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kutambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Allah yeye ndo anolipa, Allah yeye ndo anofanya, anahofisha na adhabu zote uzihofie za Allah subhanahu wa ta'ala. Walamalu bitanzili, na kufanyia kazi uteremsho. Walkanaatu bilqalili, na kukinai kile ambacho kidogo ambacho umekipata. Walistidadu liyaumi rahili, na kujiandaa siku ya kuondoka. Ukiwa umeyashika maneno haya ama mambo haya manne ambayo Sayyidina Ali ameeleza, basi utakuwa umefahamu ufahamu mzuri wa taqwa Allahi, wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na huo ndo wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa umma wote, amewapa umma wote, umma uliopita na vile vile sisi ahlul Qur'ani, watu wa Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, na mkikanusha bima wusitum bihi, kwa yale ambayo mmehusiwa nayo, mmehusiwa kwayo nayo kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna lillahi, basi ni hakika ni va Mwenyezi Mungu, ma fi samawati, vilivyomo mbinguni, wa ma fil ardi, na vilivyomo katika ardhi, khalqan wa milkan wa abdan, vyote viumbe vyake yeye ndo anamiliki na waja wake. Fala yadhurruhu kufrukum, na wala haimdhuru yeye kukanusha kwenu au kukufuru kwenu. Wa kana Allahu ghaniyan hamida, na awe Mwenyezi Mungu ghaniyan ni mkwasi, hamidan ni mwenye kuhimidiwa. Allah subhanahu wa ta'ala mahmudan fi sun'ihi bihim, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuhimidiwa fi sun'ihi bihim, katika mambo ambayo anayoyafanya kwenu nyie. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea na anatuambia, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, na ni vya Mwenyezi Mungu vilivyomo katika mbingu, wa ma fil ardhi, na vilivyomo katika ardhi. Kararahu ta'kidan, imekaririwa hii yote ni ta'kidan litaqriri mujibi taqwa, litaqriri mujibi taqwa, lenye kuepesishwa Kumcha Allah subhanahu, lenye kupasisha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tunafahamu kwamba vyote vilivyomo mbinguni na ardhini ni vya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafa billahi wakila, na anatosheleza Mwenyezi Mungu kuwa ni shahidi, shahidan bi anna ma fihima lahu, kwamba inatosheleza Mwenyezi Mungu kuwa ni shahidi kwamba vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini ni vyake yeye. Yatosheleza. Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji mtu wa mwingine zaidi yake mwenyewe. Yatosheleza kwamba kufahamu kwamba vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini vyote ni vyake Allah subhanahu wa ta'ala, ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Viumbe, wanyama, miti, vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi vyote ni vyake Allah subhanahu wa ta'ala. In yasha yudhhibukum, na akitaka atawaondosha. Ya ayuha nnas, enyi watu, wayati biakharin, na atawaleta wengine, badalakum, wengine. Wa kana Allahu ala dhalika qadira, na awe Mwenyezi Mungu juu ya hilo ni mweza. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na anasema kwamba in yasha yudhhibukum, na akitaka yudhhibukum, atawaondosha. Ya ayuha nnas, enyi watu, wayati biakharin, na atawaleta wengine, badalakum, badala yenu. Wa kana Allahu ala dhalika qadira, na Allah subhanahu wa ta'ala awe juu ya kila kitu ni mweza. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea na anatuambia katika Qur'ani na anatueleza, man kana yuridu thawaba ad-dunya fa inda Allahi thawabu ad-dunya wal akhirah wa kana Allahu samian basira. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba man kana yuridu dunya, na yoyote yule ambaye anayetaka dunia, man kana yuridu thawaba dunya, na yoyote yule ambaye anataka malipo ya dunia, fa inda Allahi thawabu dunya wal akhirah, basi mbele ya Mwenyezi Mungu atapata thawabu za dunia na akhira. Liman aradahu la inda ghairihi, la inda ghairihi, kwa yule ambaye anayetaka, la inda ghairihi, wala si kwa mwingine. Falam yatlubu ahaduhuma al-akhas, basi mmoja wenu asichague lile lililokuwa la duni. Manake la duni ni dunia, la duni ni dunia. Wa hal la talaba al-a'la, na kwa nini usichague lililokuwa la juu? Bi ikhlasihi, kwa kumtakasa yeye. Haithu kana matlabuhu la yujadu illa indahu, namna ambayo matlabahu, kutaka kwake, la yujad illa indahu, haipatikani isipokuwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana tunatakiwa tutafute lile lililokuwa kubwa zaidi, si hilo lililokuwa la duni. Na dunia imepigwa mfano kwamba ni waduni. Dunia ni waduni kwa sababu dunia, ukitaka dunia utapata, lakini dunia itaisha, dunia itaondoka, na akhera ndio yenye kubakia. Sa Allah subhanahu wa ta'ala sema, man kana yuridu thawaba dunya, yule ambaye anataka malipo ya dunia, fa inda Allahi thawabu dunya wal akhirah, basi mbele ya Mwenyezi Mungu kuna thawabu za dunia, kuna malipo ya duniani na akhera. Sasa tutafute yale malipo ambayo yaliokuwa a'la, yaliokuwa juu, sio malipo ambayo sio malipo ya duniani. Malipo ya duniani ni malipo ambayo fania, ni yenye ambayo kumalizika. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi mithlu janaha ba'udhatin lama saqa minha kafira sharbata ma'in, lau dunia ingelikuwa ina thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mfano wa ubawa wa mbu, basi kafiri asingelipata hata kunywa maji katika hii dunia. Lakini dunia haina thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia haina thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali al-akhirah, wala al-akhiratu khairun wa abqa. Akhira ndo yenye kubakia, akhira ndo maisha ambayo ya daima. Wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun, hakika maisha ya akhira ndio ambayo yenye kudumu, lau ingelikuwa tunafahamu. Maisha ya akhira ndio yenye kudumu, sio maisha ya duniani. Maana hiyo hatutakiwi kupapia dunia, bali tunatakiwa tupate thawaba dunia wal akhira. Lakini ile akhira ndo iwe tamaa kwetu, ndo iwe ndo aula kwetu sisi waumini. Akhira ndo iwe mbele yetu, Akhera ndio liwe jambo letu la kwanza. Tukifanya jambo tufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa kana Allahu samian basira, na awe Mwenyezi Mungu samian, msikivu mno, biaqwalikum, kwa matendo yenu, basiran biaqwalikum, kwa maneno yenu, basiran biamalikum. Allah subhanahu wa ta'ala awe msikivu mno, msikivu, samian, msikivu mno, basiran, mwenye kuona. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqisti shuhadaa lillahi walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabina in yakun ghaniyan au faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u alhawa an ta'dilu wa in talwu au tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na anatueleza katika hii aya, nasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu qila sababu nuzuluha anna ghaniyan wa faqiran ikhtasama ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Aya hii nasema sababu ya nuzuli ya kuteremka aya hii kwamba tajiri na fakiri wamegombana, ila rasuli ikhtasama ila rasuli sallam, wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam yara anna al-faqira la yadhlimu al-ghani. Na hii ndio inampa kila mtu kwamba anna wa anna al-faqira la yadhlimu al-ghani, kwamba maskini hawezi kumdhulumu tajiri. Maskini, hii ndio ipo katika nadharia zetu kwamba maskini hawezi kumdhulumu tajiri. Sa Mtume sallallahu alayhi wasallam alifikiria hivyo katika hadithi hii ambayo tunaelezwa katika huku As-Sawi, al-Imam As-Sawi anatuambia fanazalat al-aya, ikateremka hii aya, falkhitabu linnabii wa ummati, basi khitabu hii ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ummati wake. Khitabu hii ni kwa Mtume na kwa ummati wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wale ambao mloamini, kunu qawamina, kuweni ni wenye kusimama, bilqisti, katika uadilifu, biladli, kwa uadilifu, shuhada bilhaqi, mwe mashahidi kwa haki, shuhada lillahi, mwe mashahidi lillahi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walau kanat shahada, lau itakuwa hiyo shahada, ala anfusikum, ni juu yenu wenyenu, fashhadu alaiha, basi jishuhudilieni juu yenu, bi an taqirru bilhaq, kwa kukiri ile haki, wala taktumuha, na wala msifiche ile haki, awil walidain, ala alwalidain, hata ikiwa haki hiyo kwamba hiyo haki kwamba mtataja kwa wazazi wenu wawili, wal aqrabina, na vile vile watu ambao waliokuwa karibu. Ikiwa ni haki basi msifiche, hata kama ni wazazi wenu, hata kama ni watu wenu wa karibu. In yakun ghaniyan almashhudan alayhi, in yakun ghaniyan, na ikiwa tajiri, au faqiran, ama ikiwa akiwa fakiri ama akiwa maskini, fallahu aula bihima, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni bora kuliko hao wote. Minkum wa a'lam bimasalihuhuma, na Allah subhanahu wa ta'ala ndo anayejua lililokuwa bora zaidi. Fala tattabi'u alhawa, na wala msifuate matamanio, fi shahadatikum, katika shahada zenu, bihantahabu alghani liridhahu, kwa kumpendelea tajiri kwa kumridhisha yeye, au alfaqiri rahmatan lahu, au kwa kumpendelea fakiri kwa kumsikitikia. Ikiwa ukweli upo kwa tajiri basi unatakiwa ule ukweli useme, na vile vile ukiwa ukweli upo kwa maskini pia unatakiwa vile vile useme. Usimpendelee mtu kwa ajili ya pesa zake ama kwa ajili ya umaskini wake, ukaona tabu kusema ukweli.
An ta'dilu, kutokufanya uadilifu, tamilu anil haqi, kwa kupinda, kupondoka kutokana na haki. Wa intalu, na mkigeuka, ay tahrifu shahada, mkazibadilisha ule ushahidi, mkabadilisha ule ushahidi, au tu'ridhu, au mkapanyongo, mkapuuza, an adaiha, katika kutekeleza. Fa inna Allaha, basi hakika Allah subhanahu wa ta'ala, kana bima ta'maluna khabira, awe kwa yale ambayo mnawatenda, khabira ni mjuzi, fayujazikum bihi, na atakulipeni kwa yale ambayo mnawatenda. Insha Allah leo tufikie hapa, na aya inayofuatia insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu billah, ya ayyuhalladhina aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Insha Allah, Allah akitoka hai na uzima, kesho tutakuja kuendelea aya hii. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahu wa rasuluhu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bihadha shahri mubarak shahri Ramadhan. Ndugu zangu, katika duka letu pendwa na lenu pia la Royal Perfumes, duka letu tumeleta bidhaa mpya, muonekano mpya kabisa. Pia tuna bidhaa nyingine tofauti nzuri nzuri. Duka letu lina bidhaa tofauti tofauti na bidhaa mbalimbali. Pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tumewaletea ofa. Wahi sasa ofa hiyo. Karibuni katika duka letu ambalo lipo Mkunazini nyuma ya msikiti Barza. Pigie nambari zifuatazo: 0658 427994. Royal Perfume, manukato yenye ubora kabisa.